Unaitwa nani?
Elizabeth Kariuki.
Ushuhuda ni mgani?
Last week sasa, wacha hii Sunday, hiyo wiki ilikuwa nilikuwa kwa nyumba nikapigiwa simu kazini, nikaambiwa tuko na meeting.
Aha. Aha.
Kumbe meeting yenyewe ni mimi naongelelewa.
Aha.
O, nikitoka kwa nyumba mimi nikakuacha ukisema tutume 277 377.
Eh.
Si nikatuma 277 na nikatoka kwa nyumba.
Aha.
Ukasema ukimaliza utapigia watu 10. Si ukanipigia simu nikienda kufika tu pahali wako kupi meeting iko.
Aha. Aha.
Ukanipigia ukaniambia niweke maji kwa glass. Nikashindwa maji naweka wapi na niko kwa barabara. Kwa ile hoteli tulikuwa ni kwanza nikaeka maji.
Eh.
Tukiwa huko juu wananiongelelea ati mimi siwasaidii, wanakujanga kwa ofisi mimi siwasaidii. So ni kama director alikuwa ame give up na mimi tena.
Eh.
Lakini after wamegojea mimi mwenyewe ati nifutwe kazi, wenye wote walikuwa wananiendea hiyo siku. Oh, tukiwa kwa meeting ukanipigia simu nikatoka kwanza.
Eh.
Tukaongea, ukaniambia kenye kinaendelea hapo, ukaniambia nitaona mkono wa Mungu.
Aha.
After nimeenda hapo wote walisuspendiwa, mimi nikaachwa.
Sipatie Yesu sadaka ya makofi mazuri zaidi. Wakasimamishwa kazi, wewe ukaachwa. Aha.
Na on top of that akaniambia atanipeleka training ya advocacy.
Hiyo ndio nini?
Mimi mwenyewe sasa mimi ndio nitakuwa mtetezi wao.
Okay. Aha.
Na pesa yeye mwenyewe ndio atatoa kwa mfuko.
Aha.
Nimeona mkono wa Mungu juu ya hiyo, ni promotion.
Amina. Amina. Patia Yesu sadaka ya makofi mazuri. That is a great testimony. Watu wanakupiga na tukiongea tu unapata ushindi. Oh.